Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Huo mnazi unakatika.
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Harmonize anaonekana ni kijana ambaye alimisi kweli kweli Kajala, lakini pia Kajala kama Kajala, Mama Paula anaonekana kabisa alimisi kweli kweli kijana wa Kimakonde Harmonize, teacher kama anavyojiita yeye, anajiita Bakhresa, anajiita teacher, majina mengi ambayo Harmonize anajiita. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya kuweza kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Na pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye alimlea Harmonize, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya kuweza kurudiana na mwanamama Kajala kwa sababu wanapendana. Wangekuwa hawapendani Kajala asingerudi kwa Harmonize, lakini pia Harmonize asingerudiana na Kajala. Na pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Zuchu. Zuchu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamama Paula Tektu, ni jambo jema sana ambalo mwanamama Kajala pamoja na Harmonize wamelifanya kuweza kurudiana kwa mara ya pili. Na wanasemaga kwamba penzi la mara ya pili ama penzi la awamu ya pili linakuwaga ni penzi ambalo linanogaga kweli kweli. Ndio maana kama mnavyomuona Kajala akiwa kwenye tabasamu, anacheza cheza, anacheza nyimbo inaitwa Deka, nyimbo ya Harmonize kwamba akipendacho binti lazima kijana uende dukani. Na wengi mnafahamu kwamba Kajala ni mwanamama mwenye mbwembwe nyingi sana, na nimeona kuna comment ya Paula ambaye ni mtoto wa Kajala anasema kwamba nampongeza mama kuweza kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo Paula anasema kwamba amempata baba mdogo ambaye ni Harmonize. Lakini nimeona kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala na Harmonize wamelifanya kuweza kurudiana kwa sababu mapenzi mazuri ni yale ambayo mnaachana lakini baadaye mnarudiana. Hiyo ni comment ambayo ameitoa Rayvanny Vanny Boy Chui. Harmonize alitumia mbinu mbalimbali za kuweza kumshawishi mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Tuliona Harmonize alinunua ndinga akamhonga Kajala, na baadaye Kajala akajifanya kama hataki kurudi kwa Harmonize, lakini baadaye Kajala akashauriwa na watu wazima. Watu wazima waliamua kuingilia kati na kumshauri Kajala aweze kurejea ama kurudi mikononi mwa Harmonize. Na sasa hivi tunaona kabisa penzi limenoga kweli kweli, Harmonize na Kajala wakiwa gym kama mnavyoona hivi. Lakini japo kuna watu wengi wanazidi kusema kwamba Kajala ni mzee, Kajala ni bibi, kila mtu anaamua kuongea lake kwamba japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy amekosea kweli kweli kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala kwa sababu Harmonize ana miaka kama 28, wakati huo mwanamama Kajala ni mwanamama ambaye ana miaka kama 41. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hapo kwamba Harmonize ni kijana mdogo kabisa kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala. Kajala ana mtoto mwenye miaka kama 20 ambaye anaitwa Paula, na nimeona kuna comment ya jamaa huyu hapa anaitwa Juma anasema kwamba Kajala amefanya makosa makubwa kweli kweli kuingia kwenye mahusiano ama kuolewa na kijana mdogo kama Harmonize. Na watu ni wengi ambao wanazidi kumkosoa mwanamama Kajala ama Mama Paula kuingia kwenye mahusiano ama kuolewa na Harmonize. Nimeona kuna comment hapa ya mwanadada ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie anaitwa Shamsa Ford, anasema kwamba Kajala umefanya makosa makubwa kweli kweli kuingia kwenye mahusiano ama kuolewa na kijana mdogo ambaye ni Harmonize. Naona kuna comment nyingine hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma yuko Mwanza, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya kuweza kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Japo kumekuwa na maneno mengi sana, kila mtu anaongea la kwake, mwingine anamkosoa Harmonize, lakini pia mwingine anamkosoa Kajala. Ndio hivyo kwenye mambo kama haya ya mahusiano kila mtu anaongea jambo lake. Na baada tu ya mwanamama Kajala kuonekana akiwa gym na Harmonize, kuna jamaa anaitwa Ali amecomment kwenye ukurasa wa Kajala kwenye Instagram, anasema kwamba Kajala, vipi sasa tutegemee kuona unabeba ujauzito ama mimba ya Harmonize, ama tu mtaendelea tu na mahusiano yenu ambayo yatakuwa hayana manufaa, kwa sababu kitendo cha Kajala kurejea kwa Harmonize, tunatamani kumuona Kajala anabeba ujauzito wa Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa, na wengi wanatamani iwe hivyo, yani kuona Harmonize na Kajala wanapata japo mtoto mmoja. Hiyo ndio ishara tosha kabisa ambayo itawaaminisha mashabiki wa Kajala, lakini pia mashabiki wa Harmonize, ndipo wataamini kwamba kweli Kajala na Harmonize wapo kwenye mahusiano, kwa sababu tumezoea kuwaona watu wengine wakiwa tuna ukaribu, wanaenda gym, wanatoka out, lakini unakuta hawana mahusiano. Sasa ili mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa mwanamama Kajala waamini kabisa kwamba Kajala na Harmonize wapo kwenye mapenzi, kwa hiyo hapo cha kwanza lazima ujauzito ama mimba ionekane kwa Kajala na mimba hiyo iwe ya Harmonize. Yani Kajala azae na Harmonize, ndipo watu wengi na wadau mbalimbali wataamini kwamba kweli hapa kuna mapenzi, kwa sababu hamwezi mkawa mnaonekana tu mko pamoja, lakini hakuna dalili yoyote ya kuweza kupata mtoto. Lakini pia hata mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kusisitiza kwamba atafurahi sana endapo kama ataona Kajala anampa nafasi Harmonize kuweza kumpa ujauzito. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hata Diamond Platnumz ameweza kusisitiza kwamba Kajala basi asimnyime Harmonize nafasi ya kuweza na yeye apate mtoto pale. Kwa hiyo nimeona pia kuna comment ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba itakuwa jambo jema sana ama itapendeza kama Paula akimpata mdogo wake hapo, wasiishie tu kurukaruka hapo gym, basi wafanye hata mpango ka baby baby hapo kazaliwe ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Lakini pia mtazamaji, na wewe na nafasi kubwa ya kuweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kapo hii au penzi hili la awamu ya pili Harmonize pamoja na Kajala wanazingua ama unaonaje? Kwa sababu kila mtu na maoni yake bwana. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia maoni yako ama comment yako hapo chini baada ya Harmonize na Kajala kuweza kurudiana kwa awamu ya pili. Yani uzuri wa mapenzi ya awamu ya pili yanakuwaga ni mazuri kweli kweli, japo mapenzi ya awamu ya pili ni mapenzi ambayo yanakuwaga kidogo kama yanakuwa na maneno mengi, kila mtu anaongea hili, huyu anaongea hili, lakini ndo hivyo, tuwaache waendelee kuenjoy mapenzi yao kama walivyoamua kurudiana, basi tuwaache waendelee. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Huo mnazi unakatika.
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.